Hali ya miundombinu ya barabara katika mitaa mbalimbali ya manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara imeendelea kuwa mibovu kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Hali hiyo imewaibua waheshimiwa madiwani wa manispaa hiyo na kupanga kukutana na wakala wa barabara mjini na vijijini, yani TARURA, ili kuona namna ya kupunguza changamoto hiyo. Hayo yamejiri hii leo Januari 31, 2024 katika baraza la madiwani lililofanyika katika viunga vya shule sekondari Mtwara Ufundi, ambapo baadhi ya madiwani hao waliibua changamoto hiyo. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami.
Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mvua ambazo zimenyesha Likombe sasa inakuwa kupitika ni ngumu kwa gari. Tafadhali naomba munikute kwenye harakati ya kunisaidia hata fedha chache tu tuweze kuzifungua fungua vizuri ile barabara, kwa sababu hali yake ni mbaya sana na hazipitiwi na TARURA kwa sababu bado hazijaingizwa kwenye mpango.
Nilikuwa na kuomba kwa heshima na taadhima uwalete kwangu watu wa TARURA waizunguke Ufukoni mzima ili waijue Ufukoni ni nini. Kata ya Ufukoni ina ukosefu wa barabara na miundombinu.
Isije shule ile tukaifunga kutokana na barabara kutopitika. Sasa hivi mvua inavyonyesha, wanafunzi hawapiti, wanasimama mpaka mvua ipite, alafu wazazi wawavushe. Naomba baraza lako tukufu lilifanye tatizo hili liwe kama mfano wa kuweza kumalizia tatizo hili.
Kwa upande wake, mstahiki meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani ambaye ndiye mwenyekiti wa kikao hicho, Mheshimiwa Shadida Ndile, akatolea ufafanuzi jambo hilo.
Miundombinu ya barabara ambayo sasa mji mzima malalamiko ndiyo hayo, lakini yapo maeneo mengine yamezidi ambayo yanaleta athari hasa kwa watoto wetu wanapokwenda mashuleni. Mkurugenzi, nimekuagiza twende tukawatoe TARURA ofisini, twende tukaangalie maeneo yale, tuone namna gani tunaweza kunusuru maisha ya watoto wetu, lakini na wapitaji kwa ujumla. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Diwani aliomba kikao kesho tualike TARURA. TARURA mimi naona kesho tukiwaalika hatutapata mwanya mpana wa kukaa nao tukawaambia. Kama mnavyofahamu, baraza ni kikao kifupi sana, sio kikao cha mijadala. Nimemwagiza mkurugenzi awaandikie TARURA, tunahitaji kikao kazi na wao, tukae kutwa mzima tuwaambie changamoto zetu, tuwapitishe kwenye maeneo yetu na tuwashauri. Inawezekana TARURA wanafanya kazi nyingi na kazi kubwa, lakini zinakofanyika saa zingine kumbe wangefanya maeneo mengine wangenusuru hata eneo lingine. Inawezekana wakaenda kuitengeneza barabara mara mbili mara tatu, wakati kuna barabara nyingine wakiitengeneza mara moja wanakuwa wameokoa fedha, lakini wamepunguza changamoto. Kwa hiyo TARURA ili kazi yao iende vizuri, lazima waende sambamba na madiwani, kwa sababu madiwani ndio wenye maeneo na wanajua majiografia za eneo ile. Kwa hiyo kiandaliwe kikao kazi cha TARURA na madiwani katika kuiangalia manispaa, namna gani tunaweza tukapunguza changamoto zinapofikia wakati wa masika.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.